Imani ya kizazi hicho, anasema na watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, na waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Maana yake dunia nzima ilikuwa katika giza la mkono wa Ibilisi ambaye alikalia kutokana na makosa ambayo Adamu aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Lucifer alikuwa ni kama mtembeza nuru au mbeba nuru kwa kipindi hicho. Yeye hakuwa nuru yenyewe, alikuwa mtembeza nuru. Kisoma Ezekiel 28 anasema wewe mwangaza ulikuwa ndani yako, ulipita katikati ya moto. Na anasema alipokuwa akitembea alikuwa amebeba vitu vya kumsifu Mungu na kumtukuza. Alipoasi, yeye alikuwa ni kerubi afunikaye, na baada ya kuasi lile giza alilonalo akamuingizia mwanadamu. Na baada ya kumuingizia mwanadamu, ikabidi Yesu anayekuja kuzaliwa kwetu aje akiwa amebeba nuru, ili tutoke kwenye giza tuingie kwenye nuru. Na kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Petro 2:9 anasema yeye aliyetutoa katika giza akatuingiza kwenye nuru kuu. Sema nuru kuu. Kwa hiyo Isaya anatabiri kwamba wale waliokaa kwenye giza kuu miaka 500 mpaka 700 baadaye Yesu anazaliwa, nuru inatokea kwa wale waliokaa gizani ambao ni mimi na wewe. Mwambie jirani yako, ni mimi na wewe. Na Paulo akaeleza kwenye Kolosai 1:1-13-14 kwamba sisi Kristo alituokoa kutoka kwenye ufalme wa giza akatuhamisha. Kwa hiyo kilichomleta Yesu ni kututoa kwenye ufalme wa giza atuingize kwenye nuru. Kwa hiyo tunachosema kilichozaliwa leo ni ile nuru inayoingia ndani yetu ili kutuondolea giza kwenye maisha. Giza lipo maeneo mengi. Let's say niseme mama tuwashie taa. Hii taa, hii nuru ina muda. Maji yanaweza yakakata na taa ikazima. Sasa hivi kuna hekaheka, unaona mara maji yamekuja kwa mara tunaoga maji uoge itabidi. Kwa sababu unaona hivyo vina muda, lakini katika nuru ile haina mipaka na haina muda, ni ya milele kwa ajili ya watu wake. Sema tunaipata nuru ya milele. Kwa maana nuru ya milele inakupa mwangaza wa kujua kwamba hata nikilala leo siendi tu kusema mahali fulani nimelala kaburini. No, unapolala mwili ndio unabaki, lakini roho yako inaenda kwa aliyeiumba. Maana yake umepata nuru ya kule unakoenda, una uhakika na safari yako. Muulize mwenzio, una uhakika na safari yako? Maana inaweza unaenda kanisani lakini nuru bado haijakaa. Matendo yako yanawakilisha ufalme wa giza, lakini anayezaliwa anatuonyesha matendo yetu, tutembee kwenye nuru yake. Sema kutembea kwenye nuru. Mwambie mwenzio, giza lazima liondoke. Nuru kuu. Maana akisema nuru kuu, hata kwenye Mwanzo unaona baba anasema alipoanza kuumba akasema akaumba. Akaumba siku ya kwanza hiki, ya pili hiki, ya tatu hiki. Alafu baadaye akasema iwe nuru. Alafu akaitenganisha nuru na giza. Alafu akatengeneza jua na mwezi. Jua litawale mchana, mwezi utawale usiku. Maana yake jua na mwezi haikuwa nuru. Shike mkono mwezi, mwambie jua na mwezi haikuwa nuru kuu. Kwa hiyo mtawala mkuu bado ni Yesu. Yaani jua na mwezi vilitengenezwa vikumulikie wewe mbinguni, wala hata viwahusu. Ndio maana anasema kule mbinguni ukiingia ule mji hauhitaji taa wala jua wala mwezi, una nuru yake ambaye ni mwanakondoo. Na natamani leo yeye aliye mwanakondoo awake ndani yako. Ukianza kutembea unaishi duniani kama uko mbinguni. Vile vya mbinguni vinatawaliwa, vinapitia kwako kwa sababu yeye ni nuru. Sema yeye ni nuru. Yaani akishaingia ndani yako unaishi duniani kama uko. Sema tena. Kwenye sala ya Baba yetu akasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama wapi? Yafanyike wapi? Duniani kama wapi? Kwa hiyo mimi nuru ikishaingia naishi duniani kama niko wapi? Mwambie mwenzio utaishi na unaishi duniani kama uko wapi? Mimi nilipofika hapa sio kubali. Mwambie mwenzio unakubalika.
Ukiona wasiwasi wa kufa, maana uko gizani. Ila aliyeingia ndani ni nuru. Sema nuru. Sema tena. Mimi nilipoipata nuru kuu kuanzia hapo siku. Na kwa nini tunaogopa sana? Ni kwa sababu hatujamruhusu yeye atawale kwenye hizo njia. 32 mstari wa 8 Zaburi. 32 mstari wa 8 kama sikosei, Zaburi. Kuna kitu anakieleza sana kwamba huyu nuru, wale waliokaa gizani wamepata nuru. Kama tumeipata nuru, maana yake mwangaza wetu ni mkubwa kuliko kitu kingine. Kwa hiyo vita yako wewe ni kwa sababu wewe ni mbeba nuru. Sema tena. Sema tena. Kwa hiyo aliyekuja ni mbeba nuru. Kwa hiyo kila aliyeamini katika hiyo nuru, yeye atatembea kwenye hiyo nuru. Na anakuwa ni mbeba hiyo nuru. Kwa Lucifer kazi ya kubeba nuru ikamshinda. Na ugomvi wake wewe na yeye ni kwa sababu ya nafasi ya nuru uliyoibeba. Sema ugomvi na Ibilisi ni nafasi ya nuru uliyoibeba. Kila aliyeibeba nuru huwa anaona kama ana mapito, lakini kwa sababu giza linashtuka, kwa hiyo unaonekana zaidi kuliko wao. Usiseme tu watu wananichukia, ni kwa sababu ya nuru uliyoibeba.
Amina.
Kwa sababu ya nini?
Ya nuru uliyoibeba.
Haleluya. Umeiona hiyo Zaburi? Somea.
Ninasoma Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Kumbe nuru ikishaingia ndani yako inakufundisha na kukuonyesha njia utakayo iendea.
Iendea.
Alafu
Nitakushauri.
atakuwa mshauri.
Jicho langu litakutazama.
Jicho la Bwana linakutazama. Ukishakuwa mbeba nuru, maana yake jicho lake linakutazama wewe ili usipite kwenye giza. Kwa mfano, wakati mwingi kama huna nuru ndani yako, hapo ukitenda dhambi hapo ukitenga ukakaa kiti cha nyuma kule, utakaa miezi 6 kama nuru haipo bado hutaona kama una matatizo. Utajua uko nini? Sawa, na kesho unarudia tena unafanya, unarudi tena wapi? Kanisani. Kwa sababu bado nuru haijakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha muhimu cha kuzingatia hapa, anasema wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Jana nikasema ukiona maisha mahali ambapo tulifunikwa na uvuli wa mauti, na Zaburi 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko ndani yangu. Maana yake yeyote leo lazima tutambue kwamba yupo aliye juu yetu, hata kama tulikuwa kwenye uvuli wa mauti. Ninatamka asubuhi ya leo, ipo nuru itakayokuwa juu yako. Chochote kilikufa kinaenda kuwa na uhai. Chochote kilikufa lazima kiwe na uhai. Amina yako lazima iwe kubwa, sema amina.
Amina.
Lazima nuru ionyeshe uvuli wa mauti uko wapi. Ukiona umeokoka vitu vinakufa kufa tu, uelewe, hebu rudi chini. Tafuta mshauri. Mwombe Bwana niangalie kwa upya. Na mimi niliangalia hili jambo kwa nuru ya Kristo. Inawezekana ulipo hapana nuru. Jana nikasema ukiona hata mji unasema unaogopa wachawi, maana yake wewe sio mbeba nuru. Yaani ukisema lile eneo watu wameshindikana, wana giza, wana mambo mengi machafu, wewe ndio mbeba nuru, wewe wa kwanza kwenda kuwabadilisha. Sijui kama unampenda Yesu kwa gharama. Unajua tatizo moja, hujataka kuyakabidhi maisha kwa yeye awe Bwana na Mwokozi. Unataka kumkabidhi awe Mwokozi tu akuokoe, lakini asiwe Bwana. Ndio maana nuru unang'ang'ana kuipata wapi? Narudia, kuna tofauti ya Yesu kuwa Mwokozi. Inawezekana uliyempata ni yule aliyekufia msalabani, lakini akizaliwa kama Bwana, hebu fikiria, aliyezaliwa ni Bwana, alafu siku ya kwanza mtoto anaenda anampigia nini? Magoti. Wameenda na zawadi, uvumba, manemane na dhahabu. Vile vitu siku ya kwanza katoto ka siku moja, ina maana hicho cheo ni kikubwa sana. Ina maana huyo ana cheo tangia siku anazaliwa. Na Isaya anatuambia uwezo wa kifalme utakuwa wapi? Mabegani mwake. Maana yake amezaliwa akiwa na cheo, akiwa Bwana ni mtawala ndani yako. Kila kilichokufa, ile nuru uliyoibeba inainua vitu, vinaanza kufufuka, vinabeba uhai. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaye mfalme ambaye amebeba uhai, hata uvuli wa mauti hautatuweza. Mwambie mwenzio.
Ni mbeba nuru, alafu aliyokaa kwenye uvuli wa mauti. Mwambie mwenzio, hata kifo kilichopangwa hakina uwezo kwangu.
Hata kifo kilichopangwa hakina uwezo kwangu.
Unajua kwa nini mara nyingi tunaishi kwa hofu? Kwa sababu hatujamruhusu awe Bwana. Haleluya. Neno Bwana maana yake yeye ni mkuu, ni mtawala, ni mmiliki, ndiye anayekuongoza. Alafu sisi ni mabibi harusi wake. Katika urembo wote, lakini mimi nijifunze sana kumjua Bwana wangu yukoje. Haleluya. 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 Wenye ndoa mnajua, wewe ukitoka nyumbani alafu hujaaga, unafikiri nini kinatokea? Na kuna kuomba ruhusa na kuna na kutoa taarifa. Sasa wengi wanawake wanapenda siku hizi kutoa taarifa, nimetoka. Wewe huyo ni bwana, unahitaji kutoa taarifa, unahitaji kuaga. Akikupa ruhusa ndio uende. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na story moja jana. Bwana ananiambia hapa story moja, akasema kuna mama mmoja juzi akawa ameaga, anaenda tu anaenda kwa mama yake kila siku. Anaenda kwa nani? Kwa mama, kwa mume, kwa mama, kwa mume. Sehemu mbili, kwa mama kwa bibi. Lakini mume wake akajua siku hiyo mke wangu yuko wapi? Kwa mama. Kumbe anamchukua. Kwenda huko amepata ajali ya pikipiki kafa. Mwanaume anapiga bwana mkeo kafa, anaambia hapana, yuko mama. Kalala mpaka asubuhi. Anasema tu mke wangu yuko wapi? Anaamka asubuhi anampigia mama, mke wangu, kumwambia yupo. Mama vipi? Mbona siku zote nakuaga hapo? Anasema mama unanidanganya. Anaambia kamrudia yule aliyemwambia jana, bwana mkeo kafa. Anasema sio kweli, mke wangu kwa mama. Akampiga akamwambia nenda hospitali. Kwenda pale unaona mzigo ni vipi? Anaambia bwana niko kwa mchepuko, ngoma imetokea. Unafanya nini? Kwa sababu gani? Huyu hakujisubmit chini ya mwanaume kuwa bwana. Maana yake tayari ana mabwana wengi. Na sisi mara nyingi tunajinajisi nafsi zetu. Akishakuwa bwana huhitaji kushangaa vitu viwili. Unahitaji kukaa kwa huyo. Suleiman mwenyewe akasema nashangaa. Hakuna mwanamke mmoja kwa wanaume 1000. Ila kuna mwanaume mmoja kwa wanawake wengi. Na yeye akasema vyote ni ubatili. Ikabidi abaki kwa mmoja. Nini kilitokea? Hata sisi tunapokuwa ndani ya Kristo tunahitaji kumjua yeye zaidi, sio dini yako. Unahitaji kumjua yeye aliyezaliwa. Hatuna nuru kwa sababu tumebeba dini, hatujabeba Yesu. Sema tena. Watu wengi sana wamebeba dini na udhehebu na mapokeo ya watu. Yesu hawezi kujifunua kwa mapokeo yako. Tafuta msingi wa aliyezaliwa, ana cheo gani? Siku ukijua cheo, hamna mtu atakunyanyasa. Na moja ya vitu ambavyo ukiniona mimi Mfugale naongea, mara nyingi sana napenda mtu anayeweza kujitambua alafu akajitawala kwa mamlaka aliyoibeba, kwa sababu yule uliyembeba ana mamlaka zaidi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kukuendesha anapotaka. Mwambie mwenzio, amina yako kilo ngapi? Akwambie. Asije kuwa ni mpimarobo. Anasema umeliongeza taifa. Kwa hiyo anayezaliwa amekuja kutuongeza kwenye maisha. Mbeba nuru siku zote amebeba nguvu ya maongezeko. Sema lazima tuongezwe. Hata kama unajiona wewe ni mchache, na hata kanisa inaweza kuona leo nyinyi ni wachache, lakini Bwana ameliongeza taifa. Akizaliwa ndani yetu hatuhesabu mapungufu, tunahesabu kuongezwa. Neno kuongezwa, kuna tofauti kati ya kujumlisha na hesabu za kuongeza au za kuzidishwa. Maanake tunaenda kuzidishwa. Mtu aliyeanza na wanafunzi 12 akafika 70, akafika 120, akafika watu 5,000, akalisha tena 4,000. Huyu unaweza kulingana naye? Huyu mtu amebeba nguvu ya maongezeko. Mwambie mwenzio, nuru ikikaa ndani yako unatembea kwenye mamlaka ya maongezeko. Alafu mwambie tena, mwaka unaisha, maongezeko yako yako wapi? Sasa tufute ukurasa wa miezi 9, 10 iliyopita, inawezekana uliishi bila maongezeko. Naomba leo anapozaliwa tuyaone maongezeko. Inapofika tarehe 1 uwe na ushuhuda wa maongezeko kwa yule uliyembeba. Maana inawezekana miezi iliyopita ulikaa na neno la kutoa, lakini tunaomba ufike mahali uwe na nguvu ya maongezeko. Aliyezaliwa ameliongeza taifa, ameliongezaje? Hata kama tumbo lako halina uzao, hata kama viuno vyako havijabeba uzao, Bwana ana nguvu ya kuongeza. Yeye alimwambia Ibrahimu, uzao wako utakuwa kama mchanga, akajua kuna uzao kwenye ardhi. Akamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, akajua kuna nyota lazima zizaliwe. Na leo natamani Krismasi ya leo kila mmoja aione nuru inayobeba maongezeko.
Siku. Hata kama we shuleni kichwa ni kibovu, tunataka kuanzia leo Mungu akaachilie maongezeko kwenye akili, Mungu akaachilie maongezeko kwenye ufahamu, watoto wetu wakawe vichwa. Sio tunakuwa na watoto ambao wakienda shuleni wanakuwa ni mzigo, mpaka unaitwa bwana, mtoto tunaomba usaidie kidogo, yaani shida nini? Unajua watoto wengine wamevaliwa na mapepo mpaka shuleni akienda haelewi. Wewe mtoto wa wange usiku kucha mpaka asubuhi, akienda darasani ataelewa kitu? Lakini hatutaki kufundisha uchawi leo, tunafundisha aliyezaliwa na nguvu gani. Unajua mara nyingi tunaona zaidi mapepo kuliko kumuona Mungu. Unaona watu wengine wanakemeaga shetani, nimekujua. Umemjua? Mbona unajua zaidi shetani kuliko Mungu? Hapa. Hivi sisi niseme tu kweli, tuiruhusu hiyo nguvu ipite tu yenyewe. Watu wengine wanaona nguvu inakuja inawahudumia, wanashangaa. Ila wakianza kuona mapepo wanaona hii hapa nguvu ipo. Huu ni mchanga wa kiroho, tena wa kiwango cha lami cha kushindwa kuelewa. Tunataka kiwango ambacho ukiona nguvu inakuvusha, ikubadilishe wewe kwanza. Kwani tunaomba zaidi Mungu nifunulie matatizo ya mzee Manjirungu au mzee hapa mzee Urasa, nimwambie Mungu nifunulie matatizo ya huyu kabla mimi mwenyewe sijaanza kugundua tatizo langu. Yaani nguvu niliyoibeba nikijua tu upungufu wangu itanisaidia na kumsaidia mtu wa pili. Pigie Yesu makofi kama umeelewa. Kwa hiyo naomba huyu Yesu amebeba nguvu ya maongezeko, lakini pia amezidisha furaha yao. Asubuhi ya leo unapotoka hapa lazima utembee na furaha yake. Sema kuzidishwa kwa furaha. Umelia na mangapi? Ile suruali uliyoilia jana, naomba leo utoke na furaha ya Bwana. Ile siketi uliyolia nayo jana, leo naomba utoke na furaha ya Bwana. Ule uchungu uliopitia. Kwa hiyo anasema wanafurahi mbele zako kama furaha wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyama. Baba atakuwa shahidi yangu. Kule Morogoro watu wakivuna wanakuwa na furaha kipindi fulani, wanatengeneza vitu fulani, mziki unakodiwa nyumba ya 300,000, mziki unakodiwa wa 700,000, unapigwa siku 3, karibu milioni 2 watu wanapiga mziki, lakini nyumba ya shilingi ngapi? Ya 300,000. Ni kipindi cha kufurahia mavuno. Ikifika Disemba kama saa hizi na Januari, unakuta ndani hana mpunga hata mmoja, na ananunua kilo gunia kidebe moja shilingi 15,000. Kama uko 15 kipindi hichi. Lakini kipindi cha hicho wananunua 5,000. Anaweka sherehe magunia zaidi ya 40 anayauza. Kipindi hicho ni cha furaha cha wale wakulima ambao hawana Mungu ndani yao. Sisi tulio na nuru katika Kristo tuna furaha ambayo ni kama wakati unapovuna kuna vitu unavifurahia. Inawezekana wewe umezaliwa kwenye familia ambayo sio wakulima, sisi ni wakulima. Kipindi tunavuna ngano, nakumbuka tulikuwa tunavuna, tunafurahia, tunaimba na nyimbo. Cha mahindi ni hivyo, cha maharage ni hivyo. Kwenye ngano tulikuwa tunaitafuna ile ngano yenyewe ikiwa mbichi. Unaitafuna unakula mpaka inabaki kama bigiji. Hizi bigiji mnakula hizi, vile tunakula inakuwa ngano kila mpaka mwisho inakuwa kama bigiji. Ni furaha tunafurahia tunachopata. Kwa nini? Wakati ule ni wakati wa mavuno, lakini tunafurahia tu biashara. Na ndivyo ilivyo kwa muumini yoyote. Unapokuwa na Kristo amezaliwa ndani yako, furaha inayorejezwa ni kama mtu wakati wa mavuno, ina maana ametolea mfano. Kwa hiyo leo lazima utoke hapo ukiwa na furaha yako. Na kununa ndani ya kanisa ni dalili ya kuzeeka mapema, kwa sababu shetani anaizeesha sura kwa sababu ya uchovu aliyokutwisha. Ruhusu furaha ya Bwana ikae ndani yako. Ruhusu furaha ya Bwana ikae ndani yako. Sema nitafurahi.
Nitafurahi.
Na leo nina furaha.
Na leo nina furaha.
Kwa sababu aliyezaliwa ni mbeba furaha. Mbeba nini? Na unayempokea lazima umtembea na nini? Hata nyumbani kwenu leo kama mnanunianaga, wewe amka tu cheka na mwenzio. Haleluya. Haleluya. Hapo sasa mnaponiangalia nikisema ukacheke naye. Jana nimesema aliyezaliwa ni mfalme wa amani. Na akiwa ni mfalme wa amani, kuna watu hana amani na mwenzie, na mtu mwingine hana amani yeye mwenyewe. Yaani akikaa kwa kinyikizo anasema amejiwenza. Yaani amejichukia yeye mwenyewe. Kwa hiyo akitaka kutoka akijiangalia anajiona kama hafai. Wewe kama umeamka asubuhi, niwaambia asubuhi ukiamka, sema mimi ni mzuri, nimependeza kuliko wengine na nimejipenda kwa sababu sijichukii, kwa sababu yupo aliyenipenda.
Amina.
Hata kama umekuja umejikasirikia shauri yako. Kwa hiyo anasema kwa maana ameivunja nira ya mzigo wake. Kusudi la Yesu kuzaliwa ni kuvunja nira ya mzigo wa adui na gongo.
Bega lake ambalo yule adui alikutwisha mzigo mabegani, na fimbo yake ulioonea katika siku ya Midiani. Anasema maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Wow. Sema mtoto amezaliwa. Tena mwanamume. Uweza wa kifalme unakuwa wapi? Maana yake amekuja na cheo. Wewe unaona hata maskari nyota zinawekwa wapi? Eh? Kwa nini wasiweke tumboni? Inawakilisha nini? Sema tena cheo. Sema tena utawala. Kwa hiyo anaye akimuona wa nyota moja akikuta wa nyota tatu, wa nyota moja bila afanya nini? Na kuna vitu vingine hutakaa uheshimike duniani mpaka ukae kwenye cheo chako. Na aliyekuja amekuja kutuweka kwenye nafasi ya cheo chake. Alipokaa yeye ndipo tumekaa sisi. Halafu anasema utakuwa begani mwake na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Jana nilieleza juu ya mshauri wa ajabu, sitaki kuongea mengi, lakini ni Mungu mwenye nguvu. Tukaeleza kwamba usitake kutembea, yani Mungu alipokuja kutawala duniani ilibidi aachilie nguvu zake ili anayetaka kutawala azijue nguvu za mtawala wake, ili anapoenda kokote, hata mimi ninapotumika hapa sijaja mwenyewe mpaka nimeijua nguvu ya mtawala. Ninapokuja hapa, maana yake sisi ni watawaliwa au tumekuwa colonized chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo ile nguvu yake ndio inayotutawala, ndio imetufanya tukutane hapa. Kama hakuna nguvu ya utawala, hatusingekutana mimi na wewe, tungekutania wapi? Kwa sababu kama ni nguvu ya maharage na ugali, tungekutania mgawani. Lakini swala la nguvu ya Mungu imetukutanisha madhabahuni, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu, ametukutanisha na nguvu zake. Hizo nguvu zimetufanya tuwe na umoja. Ukiona mahali popote hapana umoja, ujue nguvu hajaja mwenye nguvu. Ukiona hata ndoa yoyote haina umoja, haina mshikamano na maelewano ndani, ujue nguvu imepungua. Na Biblia inasema azimiaye siku ya taabu nguvu zake nini? Kwa hiyo lazima ujue sana nguvu ya Mungu kwa Yesu aliyezaliwa kwetu. Usimchukulie Yesu kama katoto, mchukulie mwenye nguvu. Haleluya. Nimefundisha hivi kwa sababu nataka muda tunapotoka hapa tuwe na picha ya pamoja kwamba tunayemtumikia, tunayemwamini ni ana nguvu kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna muda mchache wa kumalizana na haya mambo. Kwa mbeleni anasema ni mfalme na baba wa milele, mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Kwa hiyo yeye katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Shika hiyo sentensi, wivu wa Bwana wa majeshi. Sema tena. Ndio utakaotenda hayo. Kwa nini utatenda wivu wa Bwana? Kuna unabii hata nikiutoa, tukiutoa hapa, unaweza ukatoka unabii ni kwa ajili ya mpaka utengeneze. Sasa nakwambia mwanangu Janeti, Mungu anaenda kukuinua, lakini katengeneze moja mbili, hapo ni njia zako na Mungu. Naweza nikaja nikakwambia Bwana anasema Flora, Mungu anataka kutengeneza jambo jipya kwako na amenituma kwako nikubandike mikono. Otherwise mtu anakuambia chukua hiki. Wakati mwingine kuna matendo ya kinabii. Mwingine anakuambia nao mikono, mwingine anakuambia paka mafuta, mwingine anakuambia fanya hivi. Yale matendo na maagizo. Unaona wakati Elisha anamwambia kalete chumvi, kalete na chombo kipya, waweke pale. Yale ni matendo ya kinabii yalikuja kwa ufunuo kulingana na hitaji la wakati huo. Lakini inapofika kwenye kuzaliwa kwa Yesu, anasema wivu wa Bwana utakaotenda. Maana yake hili jambo halifanywi kwa msukumo wa aliyeomba wala aliyetabiri, inafanywa kwa msukumo wa mkono wa Bwana. Kuna vitu asubuhi ya leo vinatakiwa vizaliwe maishani mwako kwa sababu ya wivu wa Bwana, si kwa sababu ya msukumo wa changamoto zako, bali kwa sababu ya wivu aliyekuumba. Ninatamani leo wivu wa Bwana uyatafune yale mambo yako yaende kwa spidi sawa na aliyezaliwa. Ogopa sana kilichozaliwa kwa wivu wa Bwana, ukikigusa unakufa wewe.
Kwa sababu wivu wa Bwana ndio uko pale. Maana yake Mungu nguvu zake kawekeza pale. Moyo wake uko pale. Ndio maana Yesu mwenyewe alipoingia hekaluni akutana na wanauza akasema, wivu wa Bwana ndio utakao nila. Kwa nini mmefanya nyumba yangu kuwa pango la wanyang'anyi? Maana yake imeitwa nyumba ya sala, hii imefanya pango la wanyang'anyi. Wivu wa Bwana ndio uliofanya hayo. Sema wivu. Maana yake hicho kitu hakitegemei mkono wa Mfugale, kinategemea mkono wa Mungu mwenyewe. Na naomba asubuhi ya leo, wivu wa Bwana ukiwa juu yako, ni mkono wake tu ndio unaokuwa na wewe kutimiza mambo yako. Mara nyingi tunaomba watu ndio wasimame. Omba Mungu wivu wake na mkono wake utimize lile lilokusudiwa. Unajua kuna wakati mwingine hata vichawi mnavyohangaika navyo, hamjawaambia tu Bwana wivu wako ukae hapa. Wakija wanaona wivu wa Bwana, wanaona utukufu wake. Sema wivu wa Bwana. Aliyezaliwa amebeba wivu wa Bwana. Ndio maana siku ya kuzaliwa hana binti Fanueli anaomba hekaluni. Yule Simeoni ameambiwa hata kufa mpaka umuone yule, maana yake amuone Masihi, aione nguvu. Kwa hiyo kwa nini alikuwa hafi? Ametunzwa ili awe shahidi. Kuna vitu unaweza ukatunzwa ili uwe shahidi. Kuna mambo unaweza ukanibishia mimi leo, lakini Mungu anaweza kukuacha wewe uwe shahidi. Ndio maana alipokuja kuwa mfalme wa amani, jana nilisema hivi, Yesu akasema ombeni wanaoudhi, si ndio? Kama alimweka adui yako muombee, maana yake muombee ili ajue wivu wa Bwana ndio umefanya, sio yeye aliyekufanyia mabaya. Kwa hiyo hata kama kuna mabaya alikufanyia mabaya, usihangaike nao, mwambie tu Bwana, wivu wako usimame ili auone ushuhuda wa kile ulichonitendea, ili awe shahidi, asife mapema. Tatizo la muombea afe mapema, hawezi kuwa shahidi kesho mwaminifu. Jana nikasema ameleta amani baina ya mimi na mshirika mwenzangu, ameleta amani baina ya mimi na adui yangu, lakini ameleta amani baina ya familia na familia, lakini ameleta amani baina ya kanisa na kanisa. Lakini sisi makanisani mpaka leo hata tuwezi kuongea kana kwamba huyu Yesu alizaliwa alikuwa Mnyakyusa. Alafu akaja kukutana na Wakurya, wako katikati wakapishana. Sio kweli. Yeye alisema nimekuja kuokoa kabila zote. Kwa hiyo hakuna Myunani, hakuna Myahudi, wala nani, wala mtumwa, wala muungwana. Sisi wote tuna lugha moja. Mwambie jirani yako tuna lugha moja. Sasa katika Luka akajaribu kuelezea hichi kitu haraka. Naomba tusome hapo Luka 2. Kuna jambo fulani lilienda likatokea. Anasema siku ile amri ilitokea kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Kwa hapa mbele anasema Yusufu aliondoka Galilaya kutoka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi wa Bethlehemu, kwa kuwa ni mbali na jamaa ya Daudi. Yaani ni ukoo. Neno mbali ni ukoo wa jamaa ya Daudi. Kwa hiyo iandikwe pamoja na Maria mkewe ambaye ameposa naye ana mimba. Ikawa akakaa huko katika siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto. Sema nguo za kitoto. Akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Katika nchi ile walikuwa hapo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu. Sema nuru ikawatokea. Malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Umeona hichi kitu? Yaani amezaliwa kwa ajili yenu. Neno moja, Mwokozi. Namba mbili, Kristo Bwana. Vitu vingapi hapo tumepata? Namba moja, Mwokozi. Namba mbili, Kristo Bwana. Luka 2, sorry, mstari wa 10 pale. 10 na 11. Isije nikawaacha bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara pale walikuwapo na huko malaika wengi, wingi wa majeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwa hiyo yeye alileta amani kwa wale aliowaridhia. Mwambie mwenzio asubuhi ya leo, umeridhiwa kwa kuwa yeye ameleta amani kwa Yesu. Sema amani. Unajua haya maandiko tunasomaga kwa ukariri lakini hatujaisoma kuyaishi. Si ndio jamani? Tunaimba tu amezaliwa, mtoto amezaliwa. Mariamu atafuta wapi pa kufungulia? Akaenda hapo akaenda kukuta kwenye hori la nini? La ng'ombe. Amekosa atangatanga, hana pa kuzaa, pa kuzalia, lakini akaenda kwenye hori la ng'ombe. Tunaimba nyimbo lakini hatujui kuishi. Kwenye kuishi amesema Amezaliwa kwa ajili yenu. Na nuru ilikuja. Alichotabiri Isaya kikatimia. Anasema ikawa malaika walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione lililofanyika leo tujulisha Bwana. Wakaenda haraka. Ukiendelea mbele, kuna kitu kimoja ambacho kinanishangaza sana. Hebu fikiria, malaika walishuka kwenye mji kwa ajili ya mtu huyu. Luka anatuambia malaika walishuka wakaja kwenye mji wakaanza kuimba. Hivi tunapoimbaga hapa tunapomwabudu Mungu, tulishawahi kumwimbia Mungu kwenye viwango ambavyo malaika waimbe na sisi kama vile waliofanya kwa Yesu? Kwa maana hata tunapoomba, hata tunaporuhusu Mungu apite, kuna namna malaika wanaposhuka kwenye eneo letu, lazima tuone mabadiliko kwenye maisha yetu. Hebu fikiria wachungaji tu, nuru iliwazukia wakaogopa. Alafu nuru ilipowazukia walipoogopa, ndo kwanza malaika wakaja, alafu akaanza kuwapasha habari, alafu akaendelea kumsifu Mungu. Likaja jeshi lote la mbinguni likawa pale kwa ajili ya mtoto mmoja. Natamani asubuhi ya leo tunaporudi nyumbani sikukuu hii, uelewe kwamba nyumbani kwako malaika wale wale waliokuwa kwa Yesu wanatembea na wewe. Wanafanya kazi na mimi, wanafanya kazi na wewe. Ifanye nyumba yako kuwa eneo ambalo kilichozaliwa ndani yako kimvutie Mungu. Kimvutie nani? Na jinsi ambavyo wao walivutia pale, ile nguvu ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hata asubuhi ya leo tunapojifunza haya mambo, inamaanisha kwamba aliyezaliwa na nguvu ya kuvutia vitu vya mbinguni viwe pale alipo. Na kila aliyeamini katika Kristo ana nguvu ya kuvuta vitu vya mbinguni vije pale alipo. Ndio maana tangia siku hiyo, hata alipoingia kujaribiwa na shetani kwenye Luka 4 pale na Mathayo 4, bado anasema malaika walienda wakamtumikia. Maana yake tangia siku anazaliwa wako pale. Na kila mmoja ana nguvu ya usaidizi wa malaika kwenye maisha yake. Ana nguvu ya nini? Wa nani? Kwenye maisha. Tuko tayari kupiga hatua. Tuko tayari. Mimi sitaki kusoma kama siko. Nataka uelewe kwamba kwenye hili tangazo la asubuhi ya leo na kwenye Mathayo 2 akaongea kitu kile kile. Anasema alipozaliwa Bethlehemu ya Wayahudi, Herode, yu wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona nyota yake. Cheo kilitangulia. Cheo kilifanya nini? Kwa hiyo anaanza amezaliwa mfalme. Namba 2 anasema tuliiona nyota yake. Kitu cha kwanza cheo ni mfalme. Kitu cha pili utukufu alioubeba. Utukufu aliyofanya nini? Haleluya. Cha tatu anasema tumekuja kumsujudia. Maana yake kila cheo kinakupa nafasi ya kuamua wewe upewe nini na usipewe nini. Sema kila cheo kinanipa nafasi mimi nipewe nini. Ndio maana kuna wakati ushaona kama mtu anakusalimia tu kama mzee hapa nianze kumwambia mambo, sitaonekana mimi mpumbavu. Lakini kiheshima namwambia baba shikamoo. Maana yake kuna namna ambayo mimi nimetumia, obviously shikamoo sio salamu ya heshima hivyo, lakini namaanisha kwamba lazima utofautishe rika. Sawa? Utofautishe nini? Lakini kuna kitu cheo, nafasi. Yeye ni baba kwangu. Yeye ni nani? Ninapomsalimia kama baba, maana yake ninatembea kwenye neema ya kuheshimu baba. Na ndivyo Yesu alipozaliwa alibeba cheo cha kifalme. Cha pili anasema nyota tuliiona. Maana yake amebeba utukufu wa tofauti unaofanya watu wavutiwe. Kuna vitu leo vinaenda kutengenezwa ndani yetu. Hata kama ulikuwa huonekani, nuru yako inaenda kufanya watu wakuone kutoka mbali, wayajue na wayafikie maono yako na mambo yako. Sema lazima wanifikie. Kwa hiyo lazima ujue unabeba cheo kama nafasi ya kiroho, lazima ujue unabeba utukufu kama sehemu ya mvuto wa kusababisha wengine wakuone kama Mungu anavyotaka kuone. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ana mapambazuko yake. Kwa hiyo kama Yesu amezaliwa ni nyota iliwaka, basi kila mmoja hapa ana kitu ambacho leo kitaenda kuwaka kwa tofauti. Ndio maana pia makuu na waandishi wakatafuta habari kwao wazaliwa wapi? Wakaambia katika Bethlehemu ya Yahudi, kwa maana ndiko alikuwa na nabii.
Kwa nini? Kuna vitu vingine pia tumeona pale walimsujudia, lakini eneo lingine ambalo ni zuri zaidi katika Kristo kuzaliwa kwetu, kila aliyezaliwa na mwanadamu, kila aliyezaliwa mwenye kusudi la Mungu, kuna habari zake zimeandikwa kwenye ulimwengu wa roho, na kuna watu wanazijua habari zetu. Hamjawahi kutana na watu wanakushika mkono namna hiyo kwanza kuambia habari zako? Eh? Sijajua, lakini hapa ni mimi ndio niliona. Yaani watu wahi kupigwa mzinga na watu wa sampuli hiyo. Tulia kama hamjawahi kuibiwa. Mtu anakushika kiganja hapa anaanza kukuambia matatizo yako, si ndio? Ile ni elimu kama elimu nyingine. Kila mtu ana kitu mbinguni kimeandikwa ili akitimize duniani. Na watu waovu wanapoona ulichoandikiwa huwa wanafuata. Ndio maana Yesu alipozaliwa ilibidi waitwe watu watafute yule aliandikiwa nini. Walipojua alichoandikiwa ndio vita ilipoanzia. Kwa hiyo mara nyingi sisi tuna vitu vikubwa ila tumeandikiwa mambo makubwa. Adui siku zote anatafuta dhamana ya kile ulichoandikiwa ili akizuie kisilete matunda. Ndio ni wakati umefika. Yule aliyezaliwa hakuzuilika, maana walipanga kumuua baada ya kujua taarifa zake, lakini usiku malaika wa Bwana akamwambia toa mtoto. Kwa nini alimwambia mtoe? Kwa sababu watu wanawinda kilichoandikwa. Kwa hiyo anapozaliwa Kristo, tambua kwamba yapo yaliyoandikwa kwa ajili yake, na anapokaa ndani yako yapo yaliyoandikwa kwako kwa ajili yake na kwa ajili yako. Kwa hiyo shetani anachokifanya huwa anawinda kilichoandikwa, lakini hawezi kukuzuia usilete matokeo. Kusema haya, naomba niishi. Mwambie jirani yako kuna kitu kimezaliwa na kuna kitu kimeandikwa. Kwa nini najaribu kuyaweka haya? Wengi mnateseka na mnaona watu wanawapiga vita, ni kwa sababu ya kile ulichoandikiwa. Na unaweza kama umeandikiwa kitu kikubwa unakipeleka kwa watu wasio sahihi. Kwa sababu Herode yeye alijua ni mfalme kwa level yake kama cheo chake, kumbe ni mfalme kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na haianzi leo. Kwenye Danieli 2:44 na 46 pale anasema hiyo ufalme utakaokuja utapiga, utakuwa ni jiwe ambalo litapasua ile sanamu ambayo imechanganyika nusu udongo nusu chuma, kwa sababu mioyo yao imechafukwa na vitu vingi, nafsi zao zimeunganishwa na vitu vingi. Kwa hiyo asubuhi ya leo somo hili linamaanisha kwamba tunatakiwa tujue kwamba aliyezaliwa amebeba nafasi fulani kwa ajili yetu, na anapokaa ndani yetu sisi tunakaa kwenye nafasi aliyotupea yeye. Kwa hiyo sisi tunatawaliwa na Kristo kama Bwana na aliyezaliwa ndani yetu, na sisi tuwe watawala kama yeye alivyokuwa hapa. Sema lazima niwe mtawala. Kwa hiyo hata kama ulipigwa giza na watu walikuwa wanafuatilia maisha yako, leo Bwana anaenda kuachilia mwangaza utakaosababisha muunganiko wa kipekee, mbingu ziwe na wewe, wanadamu wajue ulichobeba na mazingira yajue ulichobeba. Sema amina.